Huenda Rais William Samoei Ruto akawa rais wa kwanza hapa nchini Kenya kuongoza kwa awamu ya miaka 5 pekee na kuweza kuondoka mamlakani kulingana na ubashiri pamoja na uneni wake mtumishi wa Mungu hapa nchini ambaye ni Pastor Ezekiel Odero. Mtumishi huyo wa Mwenyezi Mungu aliyanena hayo mnamo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023 kipindi cha ibada ya kanisa ya siku ya Jumapili, kutokana na hali tete iliyo hapa nchini ya kisiasa ya kutaka kuonyeshana ubabe wa kisiasa na pamoja ni nani ndiye wiji wa siasa. Pastor Odero aliyanena kwamba Bwana Ruto aliwadanganya Wakenya kwamba ataweza kuboresha gharama ya maisha hapa nchini kwa kuweza kuteremsha unga wa mahindi kwa mpaka shilingi 70 kwa mfuko wa kilo 2 hapa nchini, huku akiwapa vijana wa bodaboda kazi nono serikalini bila kuwasahau kina mama mboga, kitu ambacho Bwana Ruto alikiweka kando kipindi cha kuweza kupeana kazi na kuweza kuwateua viongozi walioweza kuegemea upande wake wa kisiasa kipindi cha kampeni pekee na kuweza kuwatema akina mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Pastor Ezekiel aliongezea msumari moto kwenye kidonda cha Ruto kwamba Rais William Samoei Ruto anajificha ndani ya maombi ya kila siku ya Jumapili, ili hali vitendo vyake kama vile vya kuweza kulipisha kisasi haviendani na muonekano wake kanisani kila siku ya Jumapili. Bwana Ezekiel alielezea kwamba iwapo Bwana Ruto hataenda kubadilisha nyendo zake za ahadi ambazo anatoa kila kukicha bila ya vitendo, huenda kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga akaweza kumumwaga katika uchaguzi ujao, kutokana na kwamba Bwana Odinga anazidi kutumia madhaifu yake kama vile ahadi za uongo kuendelea kujijengea jina na kuendelea kuimarisha siasa zake kwa wandani wa Ruto. Ezekiel aliweza kumalizia kwamba Bwana Ruto anafaa kuepukana na wasia, ukipenda advice, kutoka kwa naibu wake ambaye ni naibu Rigathi Gachagua ambaye anaonekana kuropokwa maneno kila kukicha, ama aondoke mamlakani baada ya muhula mmoja tu wa miaka 5 kama rais wa zamani wa Marekani ambaye ni Donald Trump. Swali langu mpenzi mtazamaji nauliza, je, maoni yako ni yepi kuhusiana na ubashiri huu kwamba huenda Ruto akabwagwa naye Raila Odinga katika uchaguzi ujao na kuweza kuwa rais wa kwanza hapa nchini kuweza kuhudumu kwa kipindi cha muhula mmoja wa miaka 5? Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.